Kuna swali limekuja hapa, nasema kuna shubha ya baadhi ya vijana wanaosema kuwa mashehe wao ambao wamepinda pia wapewe udhuru kama kina Imamu Nawawi walivyopewa udhuru. Vipi jawabu kuhusu shubha hii? Aljawab ni kwamba hao maimamu waliotangulia kina Imamu Suyuti, kina Imamu Nawawi, kina Ibn Hajar, Daraqutni na wengine, hawa maimamu wameshuhudilia maulamaa juu ya elimu zao na kuwa wao ni watu wa ijtihadi, yani wamefikia martaba ya kujitahidi. Na mwanawachuoni ambaye maulama washapitisha kwamba amefikia kwenye martaba ya ijtihadi, kwa maana yeye anaweza akatoa uwezo wake katika nusus na kuzifahamu na akatoa kauli ikarejewa kauli ile, akiwa amebeba masharti ya ijtihadi. Wasema ahlul ilmi kwamba huyu husameheka kwake mambo ambayo hayasameheki kwa mwingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba, hakimu au mwana wa chuoni, sababu hakimu anasema mwana chuoni, akihukumu hakimu akajitahidi, kwa sababu ni ahlan, ni mtu anayestahiki kujitahidi na maulama wanamtambua, akitoa hukumu kwa ijtihada yake ya kielimu, kwa sababu ana shuruti za ijtihadi na maulama wamemkubali kwa ni mujtahid, fa asaba falahu ajran, alafu akaafiki haki, ana ujira mara mbili. Wa idha hakama fajtahada fa akhta, na ikiwa atahukumu kwenye jambo alojitahidi ikaonekana amekosea, falahu ajr, basi ana ujira mara moja, kwa sababu ya ijtihadi na kukusudia kwake ile haki, pewa ujira mara moja. Hili amelitoa Allah subhanahu wa ta'ala mahsusi kwa maulama wenye rutuba ya ijtihadi, wala haikutolewa hii kwa wengine. Na la shaka hao maimamu Nawawi, kina Ibn Hajar, wameshuhudiliwa kwa wao ni maulama mujtahidun. Kwa hiyo pamehukumiwa hivyo. Kwa hiyo panasameheka kwao, yasameheka kwa wengine, kwa kina Muhammad al-Imam na wengine kina al-Burai, sababu hao hawajafikia rutuba ile walioifikia wale ya ijtihadi. Hili ni jambo. Jambo lingine, wakati mwingine wale maulama walipita katika kipindi ambacho imma kwa sababu ya wakati ambao walikuwepo maulama wa sunna wakawa hawaja afikiwa kufikiwa na haki, au kwa sababu hawakufikiwa na watu wa kuwaambia juu ya mikhalafati yao, kwa sababu ya dhurufu ambazo zilikuwepo. Kinyume na hawa mashehe hawa kina Muhammad al-Imam, hawa kina al-Burai, sio kina nani hawa tayari wameshafahamishwa fatawa za maulama kunako jambo fulani, na ndio maana hata wao hawajawapa udhuru kina al-Qaradawi, hawajawapa udhuru baadhi ya mashehe wakisema kwamba wao ni mashehe wapewe udhuru, basi kina Qaradawi na wengine ni mashehe wapewe udhuru. Kwa hili jambo haliko huru, hili jambo lina utaratibu wake. Lakini wale maulama waliokosea kwa sababu ya dhurufu ambazo zilikuwepo, wakati mwingine watoa ijtihada zao wanakosea, alafu makosa yao ni machache kuliko ijtihada zao na juhudi zao za kuinusuru sunna, yatofautiana na hao. Kwa hiyo hili ni jawabu kwa muktasar, kwa maana kwa ulama wa ijtihad pasamehewa yasiyosamehewa kwa wengine, pasamehewa makosa na mambo ambayo hayasamehewi kwa wengine, sababu walikuwepo baadhi ya mashekhe na maulama kipindi cha maulama, nao walizungumza maneno ya batil Pamoja na elimu zao na fikri zao, kwa sababu walinasihiwa na wakafikishiwa wakafanya inadi, walibidishwa wakati huo huo, walibidishwa wakati huo huo. Hawa sasa washafikishiwa, hawa washaambiwa, na wao wanafahamu kuwanusuru watu wa batil, matatizo yake na maahali yake, mafikio yake, washafahamu pia, wamefahamishwa, washanasiwa, hoja zimesimama kwao. Kwa hiyo hawatakuwa na udhuru tena. Kwa hili jawabu kwa mukhtasar.